Kama yaendelee kutokea kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo gharama za kuweka hiyo mifumo sio kubwa, na kila wilaya kwa ushirikiano na shule husika au zahanati au kituo cha afya au hospitali wahakikishe wanatembelea majengo yote, washirikiane na wataalamu wa kuweka hizo installation za mifumo ya kuzuia radi, basi wahakikishe kwamba hiyo mifumo inawekwa ili majanga kama haya yasiweze kujitokeza kwa siku.
Mwalimu wa shule hiyo ya sekondari ya Businda, Shukuru Isaac, amesema walipokea taarifa za wanafunzi hao kupigwa na radi na kuwakuta wakiwa na hali mbaya na kuwapeleka hospitalini kwa matibabu zaidi.
Muda ya mchana tulikuwa tupo tuna kikao kwa mkuu wa shule. Kwa bahati mbaya watoto wakawa wamepigwa radi kwenye madarasa mawili ya form 3D na form 3E. Basi kuna mwalimu akaja kutupa taarifa pale ofisini kwamba kuna watoto wamepigwa radi, na sisi tukakimbia kuja kuona hilo tukio, tukakuta watoto kweli wana hali mbaya sana. Tukajaribu namna ya kuwasaidia, tukapiga simu hospitali ya wilaya, hospitali ya Maganzo. Kwa bahati nzuri walikuja kwa wakati wakatusaidia na wakawapeleka hospitali.
Nao wanafunzi waliojeruhiwa na radi wamesema waliona moto mkubwa darasani ambao uliwaunguza baadhi ya wanafunzi huku wengine wakipoteza fahamu kwa hofu.
Wanafunzi walikuwa wanapiga kelele mle darasani, ndo nikawa mimi nimesimama kwenda mbele. Ile nimesimama nikashangaa kama kuna moto yani umekuja na harufu kama ya baruti imewaka humo ndani. Kumwangalia nilikuwa nimekaa naye ameungua shingoni na tumboni, na mwingine tena pembeni yake alikuwa ameungua na yeye, shati limechanika.
Yani tunasoma, mara ghafla radi ikawa imepita. Yaani waliodhurika sana ni form 3 na form 1 huku kote, yani ilipita ikawa imenishtua, ndo nikawa nimedondoka chini.
Hadi sasa majeruhi waliobakia hospitalini ni wanafunzi 9 wakiendelea na matibabu. Nikiripoti kutoka wilaya ya Bukombe mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.
Naam, tugeukie sasa mkutano wa nishati ambao umehitimishwa leo. Rais Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania inalenga kuongeza upatikanaji wa umeme kufikia hadi kiwango cha 72% ifikapo 2030 kupitia mpango maalum wa kitaifa wa upatikanaji wa nishati. Mpango huo unatarajiwa kuvutia uwekezaji wa dola za Kimarekani bilioni 13, ambapo dola bilioni 5 zinatarajiwa kutoka sekta binafsi na kuongeza uzalishaji wa nishati kwa kutumia vyanzo mchanganyiko kama jua, upepo, gesi asilia pamoja na joto ridi.
Kupitia mpango wetu tunatarajia kuongeza kasi ya kuunganisha umeme nchini hadi kufikia 72% ifikapo mwaka 2030. Ili kufanikisha azma hiyo, ndani ya muda wa miaka 5 ijayo, tutahitaji uwekezaji wenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 13, ambapo dola bilioni 5 zitapatikana kutoka sekta binafsi hapa nchini. Kupitia mpango huu tumepanga kutekeleza mambo makubwa manne. La kwanza ni kuongeza uzalishaji wa umeme kutokana na nishati mchanganyiko, yani energy mix.
Rais Samia pia amesema Tanzania kwa sasa ina uwezo wa kuzalisha megawati 3431 za umeme na inalenga kuongeza megawati 2463 ifikapo mwaka 2030, huku kupitia mpango huo itapanua uzalishaji wa nishati kwa kutumia vyanzo mchanganyiko kama jua, upepo, gesi asilia pamoja na joto ridi.
Manne. La kwanza ni kuongeza uzalishaji wa umeme kutokana na nishati mchanganyiko, yani energy mix. Hadi sasa Tanzania ina uwezo wa kuzalisha megawatts 3431, ambapo 58% ya hizo inatokana na vyanzo vya maji, 35% inatokana na gesi na 7% inatokana na vyanzo vingine. Shabaha yetu ni kuongeza megawatts 2463 za nishati kutokana na nishati ya jua, gesi asilia, upepo, joto ardhi na vyanzo vingine ifikapo 2030. Jambo la pili, kijiografia Tanzania ni kiungo muhimu katika kuunganisha mtandao wa umeme kwa nchi za Mashariki na kusini mwa Afrika, Eastern African Power Pool na Southern African Power Pool, na hivyo kuwezesha biashara ya umeme kutoka Afrika Kusini hadi Misri. Tayari tumekwisha unganisha miundombinu ya umeme na nchi za Burundi, Kenya na Rwanda, na sasa tunaendelea kuunganisha miundombinu ya umeme na nchi ya Zambia na Uganda.
Kadhalika amesisitiza kuwa ushirikiano wa kikanda na wa kimataifa ni muhimu katika kuboresha maisha ya Waafrika na kuchochea maendeleo endelevu kupitia nishati salama na ya gharama nafuu. Ripoti zaidi mtazamaji utaipata katika saa ya pili ya TBC Aridhio. Wadau wa taasisi zisizo za kiserikali za mabadiliko ya tabia nchi na mazingira wamekutana kwa ajili ya kujadili masuala ya nishati ikiwa ni juhudi za kuunga mkono mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi za Afrika Mission 300. Wadau hao wa mazingira wamekutana jijini Dar es Salaam ambapo wamekusudia kuhakikisha kunakuwa na mifumo thabiti ya kuchagiza matumizi ya nishati mbadala ili kuendana na kasi ya maendeleo ya dunia ya matumizi ya nishati safi.
Ombi langu kwa serikali na wadau ni kuhakikisha kwamba hii energy source ni affordable. Sera za ugawaji, sera za malipo ziendane na mila na desturi na mifumo yetu ya kijamii, kwa sababu sisi hatujapangwa kama ilivyopangwa Uingereza wa Marekani. Nyumba zetu ziko huku na kule, lakini vile vile hata sheria kwamba leo kwenye nyumba moja na mita moja, familia za Kiafrika kunakuwa na nyumba 3, 4, 5 kwenye compound moja. Ukianza kusema kila mtu ana mita yake, ni kuweka kumuongezea burden mtu. Kwa hiyo tuangalie sera zetu ni kwa jinsi gani zinaweza ku accommodate mazingira yetu specific kama Afrika, kama Watanzania.
Tutahakikisha kwamba tunapeleka mapendekezo yetu na maono yetu kuhakikisha kwamba hiyo lengo au hayo maono ya kufikia watu milioni 300 kwa umeme mpaka mwaka 2030 yanatimia. Lakini pia la pili ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo wa ufuatiliaji ili kuona tumefika au tumepiga hatua kiasi gani.
Kuwahusisha vijana katika masuala ya nishati ni muhimu na kuwekeza katika vijana ni muhimu, hususan katika elimu, lakini pia kuwajengea uwezo na kuwapa nafasi kila inapobidi ili swala liende vizuri.
Tunashiriki katika mkutano huu kwa sababu ni muhimu sana kuleta nishati, kuleta energy katika jamii.
Kuona ni jinsi gani tunawezesha mazingira ya sekta binafsi kuchangia. Kwa upande wa mazingira, labda ningesema eneo kubwa sana ni jinsi gani nishati safi inaweza ikachangia kwa kiasi kubwa kupunguza uongezeko la gesi ukaa, hewa ukaa ambayo inachangia kwenye mabadiliko ya tabia nchi.
Hii ni hatua muhimu kuelekea matumizi ya nishati safi ambapo taasisi zisizo za kiserikali zimeunga mkono mkakati wa kufikisha nishati safi hadi pembezoni ili kulinda kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Umoja wa wasomi waliohitimu mafunzo katika chuo cha misitu Olmotonyi mkoani Arusha wameshauri serikali iboreshe mitaala ya chuo hicho ili iweze kuendana na teknolojia za kisasa za uhifadhi wa misitu na mazingira ikiwemo ya nishati safi kama mbinu mbadala ya kudhibiti vitendo vya ukataji miti ovyo. Wakizungumza mara baada ya kutembelea chuoni hapo, baadhi ya wasomi hao wamesema hatua hiyo itaongeza chachu katika kampeni ya kinara wa masuala ya mazingira ya Rais Samia Suluhu Hassan kufikia malengo. Setela Kongola ametuandalia ripoti ifuatayo.
Wakati dunia ikishuhudia baadhi ya viongozi ambao ni wakuu wa nchi mbalimbali barani Afrika wakiwa nchini kwa mjadala wa masuala ya nishati safi, baadhi ya wataalamu wa misitu nao wanakuna vichwa namna ya kutumia teknolojia bora za kisasa. Umoja wa wasomi waliopata mafunzo katika chuo cha misitu Olmotonyi wapo jijini Arusha kuunga mkono jitihada za uhifadhi wa mazingira.
Walitulea sisi kama vijana, wote tulipita hapa, wengi tukiwa kama vijana. Mimi nilikuja hapa nilikuwa na miaka 20. Mpaka leo sikuwahi kuacha kuwa bwana miti, sikuwahi kuacha kuwa mtu wa misitu, sikuwahi kuacha kuwa mtu wa mazingira. Nimeendelea huko ni kwa sababu na taaluma tuliyoipata hapa.
Wasomi hao wanasema ipo haja ya kufanya mapitio ya mtaala wa chuo hicho ili uweze kuendana na mahitaji ya sasa.
Hebu pelekeni wazo. Je, wakati wanafikiri curriculum zao huko mbele, wanaweza kujiona tu si chuo cha misitu tu, sasa hivi kiwe misitu na mazingira?
Ili wanafunzi wetu watoke pale waweze kufit katika challenges za sasa katika sekta yetu ya misitu na sekta ya mazingira.
Na kazi ya alumni sasa hivi tunachotaka kukifanya ni kwamba kuhamasisha ukataji wa miti uzuilike, kwamba sasa hivi tuwe tunapanda miti kwa wingi na kutafuta hizo nishati mbadala za mambo chungu nzima, kwa sababu kuna taka ambazo ni fursa kwetu. Tunaweza kutengeneza bioethanol, mafuta ambayo yatatumika kupikia. Tunaweza kutengeneza hizo hizo taka tukapata mkaa ambao utapikiwa.
Hii siachie kwenye vyuo, inaanza kuhamasisha kwenye secondary school, kwenye primary school, kwenye vyuo kwamba nini maana ya energy safi.
Mkuu wa chuo cha misitu Olmotonyi amesema serikali ya awamu ya sita tayari imeshaanza kuchukua hatua.
Kwa kipindi hiki cha miaka takriban 15 kuna maendeleo ya majengo ambayo yamefanyika hapa, ikiwemo jengo hili ambalo tupo siku hii leo. Kwa wale ambao walipotea hapa miaka 30 au 40 wanakumbuka eneo hili lilikuwa na maboma ya mbao.
Serikali ya wanafunzi nao wakatoa neno.
Kama wanafunzi sisi tunanufaika kwao kwa sababu tunajifunza mengi kutoka kwao.
Sechela Kongola, TBC, Arusha.
Safari iliyoanza miaka 5 iliyopita bungeni jijini Dodoma hatimaye imekaribia kutamatika, ambako bunge la 12 litavunjwa na kisha kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani wa bunge na rais. Wakati wa kikao cha kwanza cha bunge kwa mwaka 2025, ili kufahamu nini kimefanyika katika miaka 5 iliyopita na matarajio ya wabunge kuelekea uchaguzi mkuu, mwanahabari wetu Abdultwalib Makame amezungumza nao nje ya viunga vya bunge.
Ikiwa ni mkutano wa kwanza wa bunge kwa mwaka 2025, wabunge wanautazama mwaka huu kama wenye matukio mengi makubwa, huku wakijinadi kutokuwa na wasiwasi kulingana na kazi walizozifanya.
Kwa kweli nina amani kubwa sana mimi mwenyewe binafsi kama mbunge wa jimbo la Hai. Historia inaonyesha jimbo letu tulikuwa na ombwe kubwa la uwakilishi kwanza hapa bungeni. Sasa ninyi mpo hapa na mnaniona na mnanifahamu, lakini ukiingia kwenye website ya bunge utaniona miongoni mwa wabunge, ukitajwa wabunge watatu ambao wamezungumza mara nyingi, nipo.
Wakati mimi naingia madarakani, kata zangu 6 zilikuwa hazina umeme, lakini mpaka kufikia Disemba zimeweza kufanikiwa kupata umeme. Lakini pia kuwa na vijiji zaidi ya 14 vilikuwa havina umeme, lakini mpaka kufikia Disemba vijiji vyote ndani ya wilaya ya Chunya vimeweza kupata kuwa vina umeme.
Nina imani kabisa mimi hapa nitarudi tena kwa 100%. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote wenye mapenzi mema, nchi hii ni nchi ya kwetu, na niombe tutakuwa na uchaguzi vile vile wa madiwani, maana huwa tunasema mafiga matatu, na kila palipo na diwani ambaye anafanya vizuri kazi yao waliomtuma wananchi, na waomba wamchague.
Miradi mikubwa iliyofanywa na serikali pia nayo inawapa nguvu wabunge hawa.
Tanzania nzima miradi inaendelea, ambaye haoni, ambaye anahitaji kusimuliwa au kuambiwa na mtu mwingine aweze kufanya. Kwa mimi naona ni mwaka ambao uchaguzi wetu utakuwa rahisi sana, kwa sababu serikali imefanya mambo yanayoonekana.
Tuangalie Dar es Salaam, barabara zote za mwendokasi zinajengwa, reli imekamilika, Dodoma tunakuja kwa treni.
Upangaji wa bajeti ya serikali na usimamizi wake unapewa kongole.
Kwa kweli utekelezaji wa bajeti umekuwa ni mzuri mno, mzuri sana. Ukianzia SGR tumefanya vizuri sana. Ukija bwawa la Mwalimu Nyerere tumefanya vizuri sana. Ukija kwenye utekelezaji wa kupeleka umeme vijijini, asilimia karibu zote, asilimia 99.9 umeme umeshafika kwenye vijiji vyetu, na sasa hivi maandalizi ni kupeleka kwenye kila kitongoji. Lakini ujenzi wa barabara vile vile umefanyika kwa kiasi kikubwa mno. Ukiangalia kwenye barabara, barabara nyingi zimejengwa, lakini zaidi zaidi angalia daraja la Busisi kule Mwanza, daraja la Magufuli, viwanja vya ndege vile vile tumefanya vizuri sana.
Novemba 10 ya mwaka 2020 jijini Dodoma kiliketi kikao cha kwanza cha mkutano wa kwanza wa bunge la 12, na hivi sasa kwa kipindi cha wiki tatu mkutano wa 18 wa bunge utarindima jijini hapa. Abu Twalibu Makame, TBC.